So mi husema kabisa kwamba ile kiuhalisia kabisa ndugu zetu wa kutoka nchi ya Somali tunawapenda, na kikweli kabisa tunataka nyinyi pia muweze kuishi kwa amani, na ndugu zetu kutoka Somali pia waweze kuishi kama vile ambavyo watu wengine wanaishi kwenye nchi zao. Na vile vile pia ndugu zetu kutoka nchi ya Somali, kusema tu ule ukweli wa halisia ambao upo, nyinyi ni watu ambao mko na roho zenu, na nyinyi ni watu ambao mko na bidii zenu, na nyinyi ni watu ambao mko na falsafa zenu ambazo mnataka mzifuatilie kulingana na vile wenyewe ambao mnataka. That's the reality ambayo ipo. Lakini kuna swali zito ambalo naweza kupatana nalo ambalo mpaka mimi imebidi nije leo hapa kwa KG Chipande ili tuweze kulizungumzia, na ni masuala mazima ya vile kila nchi kwa sasa ama moja, yani nchi nyingi hivi tunavyoendelea kuongea mwaka wa 2026 zinawafukuza Wasomali waweze kutoka kwenye nchi zao. Kisa na maana wakisema kwamba Wasomali wanachukua uchumi mkubwa wa ile nchi, na wengine wakisema kwamba Wasomali ni traitors ambao huenda wakasababisha vita. Wengine wanasema kwamba Wasomali wanataka kuwateka ili hao ndio waweze kuchukua uongozi. So kuna sababu nyingi sana ambazo zinasababisha mpaka watu sahihi wanataka kuwafukuza Wasomali kila nchi, ikizingatiwa nchi kama ya Amerika, nchi ambayo inaongozwa na Donald Trump, ambao ni tunasema kwamba ndio nchi ambayo watu wengi hupenda kuichukulia kama mfano bora, lakini kweli kabisa haina cha mfano wote bora ule. Lakini kitu ambacho tunataka tukizungumzia hapa ni vile ambavyo jamii ya Kisomali ama wananchi wa Somali ambao kule, maraia wa Kisomali ambao kule pia wanafukuzwa kwa wingi, wanaambiwa watoke, wanaambiwa ni waizi, wanaambiwa hao ndo wamezuia uchumi wa kule, wanaambiwa hao ndo wakora. There's different reason ambao wanaambiwa watoke, na ndio kitu ambacho kimenifanya nije hapa tuweze kuzungumza sehemu ya maoni. Uniwekee maoni yako na pia uweze kuniambia ni kitu gani ambacho unahisi ya kwamba nchi nyingi kwa sasa zinawafukuza Wasomali, ikizingatiwa nchi kama ya South Africa. South Africa tunajua wazi kabisa kwamba kuna vuguvugu zima ambalo linaendelea sasa hii la kuwafukuza baadhi ya Waafrika ambao wako nchi ya South Africa pale kusini mwa Afrika, ambao wameambiwa watoke, na kisa na maana ama sababu kubwa ni kwamba baadhi ya Waafrika hao ambao wameingia pale wanachukua kazi ambazo ni za watu ambao ni raia wa kusini mwa Afrika, wanazichukua hao, wanafanya biashara ambazo ni ndogo ndogo, ambazo biashara zile ziko na uwezekano za kufanywa na watu ambao ni raia wa kusini mwa Afrika, lakini raia wa kusini mwa Afrika wanakosa ile chance ya kufanya ile biashara. So wamesisitizwa na kuambiwa na baadhi ya watu kutoka nchi za uzunguni ya kwamba nyinyi watu kutoka kusini mwa Afrika, nyinyi ni matajiri, nchi yenu imebarikiwa na madini, nchi yenu imebarikiwa na kazi, nchi yenu imebarikiwa na wamesifiwa na wakaambiwa the only thing that brings you back, kitu pekee yake ambacho kinaregesha nyuma na kitu pekee yake ambacho kinafanya nyinyi msipate kazi, msifanye biashara, yani kitu pekee yake ambacho kinafanya nyinyi murudishwe nyuma kwa nguvu, nothing else isipokuwa ni kwamba nyinyi kwa sasa mmezuiliwa, hamna mtu ambaye anaweza akawasaidia kuingia kwenye hizi biashara, kwa sababu mmeachilia ndugu zenu kutoka nchi za Afrika hapa kuingia kwa wingi kusini mwa Afrika, na hivyo basi kuchukua biashara zenu na kuchukua amali zenu na kuchukua vitu ambavyo nyinyi mko na uwezo wa kuvifanya, lakini mumewachia hao wafanye. And that's why unaona Zulu family kwa sasa, Zulu community kwa sasa inazunguka kila eneo la kusini mwa Afrika. Likishapatana nao nafanya biashara, nataka kuuliza, je, wewe ni raia wa kusini mwa Afrika? Ukisema wewe ni Mkenya, wewe ni Mtanzania, wewe ni Muganda, wewe ni Mghana, wewe ni Mnigeria, wewe ni Msomali, kibiti, rudi kwenu. That's what they are doing at the moment. Na kisa sababu kubwa hii imezungumziwa kila mahali, ikiambiwa kwamba wanafanya makosa, kitu ambacho wanakifanya ni makosa na sio stahilivu, na ni kitu ambacho kinafaa kikashifiwe kwa ukubwa zaidi, lakini hawachoki kwa sababu hao wamesema kwamba, na wameenda specifically ambao walikuwa wakizungumzia leo, wakienda specifically wakisema kwamba tunataka kila nchi ama kila raia aweze kurudi kwenye nchi yake ile aliyotoka. Wewe kama ni Msomali rudi Somali, kama ni Mtanzania rudi Tanzania, kama ni Mkenya rudi Kenya, kama ni Uganda rudi Ghana, kama ni Nigeria, kila raia aweze kurudi kwenye nchi yake. Wakiulizwa sababu, wanasema kwamba kila raia aende kwenye nchi yake, ajenge nchi yake vile ambavyo inapaswa, kwa sababu sisi watu kusini mwa Afrika sasa tumeamka, na kwa sababu tumeamka, tunataka kurudisha wale wote ambao sio wananchi wa hapa, sio raia wa hapa, ili tuweze kujijenga pia sisi wenyewe na tuweze kufanya vitu vyetu, ili tuweze kujenga nchi zetu. Na wanauliza wale ambao wamesisitiza.
Na kusema kwamba hao hawezi toka kwenye ile nchi. Wanauliza, kwa nini unang'ang'ania kuishi kwenye hino nchi? Does it mean ya kwamba wewe huna nchi yako? Na kama unasema unako hapa kwa sababu ya kufanya biashara, ukifanya biashara hapa unajenga nchi yetu ama unafanya uchumi wetu sisi ukue. Kwa nini usiende fanya biashara kwenu ili uchumi wa nchi yenu ukue? That is the main question ambayo walikuwa wanauliza, na mmoja wao ambao alikuja akaulizwa hapa alijibu vizuri na kusema kwamba ye hawezi toka kusini mwa Afrika kwa sababu amekaa pale miaka yote hiyo hata kabla vuguvugu halijaanza, na amesema ni mmoja wa watu ambaye pia baba zake na babu zake walikuwa hapa wakipigania ukoloni ama wakipigana na wakoloni waweze kutoka ili kusini mwa Afrika kama nchi iweze kupata ule uhuru wake ambao wanastahili kupata. Tumsikilize.
I have 24 years in this country. I don't have even ID. If I've been in Europe for 4 years, I'm supposed to be a citizen. I have three children here. My two children in Port Shepstone. My last child is in Joburg there. I've been staying here for 24 years here. I've been arrested more than 7 years, seven times in this country here. 24 years, I don't have even ID here. Imagine. Then most of my brother, they are working nice. I was working nice of all business. They come and make a problem with us here. And now we become and like, make it like this. What is that? We have children here. How are you gonna say I must moving here? And where my children gonna go? Even like now I'm telling you, I'm divorced with my wife. According to my situation, not about these things. According to my situation, my life is fucked up. I was come from prison before 2 years ago. I don't have anything right now, as I'm telling you. I'm sleeping in the shelter. I have to pay 60 rand a day, every day. Where I'm gonna get the money to pay there? If I'm not graphing, I'm not do anything there. Please, that's my message. You are leader wherever you are there. We're telling us you must go, and you must go too. The time of apartheid, we are the one we fighting for freedom here. We bring all soldiers here when Mandela was in prison. When Mandela was in prison, all country, East African country, we bring soldiers here to help this country. Please, that's my message. I have 24 years here. No ID, nothing, I got it here. It's according to your country. I don't know because of apartheid what you are doing. This man is come from Pakistan, this man what, I don't know what. According to how you are doing on your government. But if someone got money now you can affording to pay money, you're gonna give him ID. But me, I'm long time here. I don't have even one ID, nothing I got. Even now if you arrest me, I don't have a paper. Apply how many times? More than, I don't know, 100 times I already apply for the papers. More than 100 times I apply for papers, man.
So this is pure, nitasema kwamba ni wisdom ama tutasemaje kwa Kiswahili, yani ni fikra ambazo zimejaa busara. Nataka tuweze kujumuika kwenye sehemu ya maoni hapo, tuweze kuongea na kuwezeshana. Je, ni sahihi baadhi ya nchi fulani, especially tunazungumzia kuhusu Wasomali ambao hawa ndio wengi ambao wameweza kuingia kwenye nchi ambazo sio za kwao. Je, hao wakifanya biashara kwenye zile nchi na waweze kukuza uchumi wa zile nchi ambao wako, unahisi wanafanya kitu sahihi ama unahisi ni sahihi hao kufukuzwa na kuambiwa waweze kurudi makwao ili waweze kujenga nchi yao, kwa sababu nchi yao inawahitaji hao waweze kuijenga na waache kujenga nchi za wenzao? Nataka sehemu ya maoni hapo tuweze kuingia sote kwa pamoja tuweze kujadiliana mjadala huu.